Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Karibuni tena katika kipindi chetu special kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambacho kinaitwa Nuru ya Mwezi Mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile leo tuna furaha kubwa tena kutembelewa na shekhe wetu, ndugu yetu Adai al-Maruf Sheikh Muhammad Bahero, ambaye katutembelea tena katika studio yetu hii ili tuweze kuchuma na kuchota faida nyingi kutoka kwake, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nataraji katika kipindi kilichopita tulikuwa naye, natarajia kwamba mnafuatilia, yani katika kipindi kilichotangulia tulikuwa naye na tukazungumza mengi sana. Na katika nukta ambayo tuliweza kuzama kidogo ndani ni nukta ambaye inazungumzia uti wa mgongo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, naye ni takwa. Tukazungumzia matatizo ambayo yanapatikana katika Ramadhani kiasi cha kwamba cha kumkosesha mtu uchamungu katika mwezi wa Ramadhani. Sasa leo tutazungumzia, yani swali la kwanza hapa nitakamuuliza atueleze vipi tutaweza kupata uchamungu katika mwezi wa Ramadhani, na atueleze viungo ambavyo tutavyotumia kupika hii mlo wa takwa. Kwa hiyo namkaribisha tena studio Sheikh Muhammad Bahero, falyatafaddal mashkuran ma'juran. Tafadhali Sheikh.
Mashallah, mashallah, shukran sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kwanza kabisa namuomba Allah tabaraka wa taala kama vile ametupatia taufik kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, na atuwafikie yale tunayoyafanya mazuri tuwe ni wenye kukubaliwa, na yale mabaya tuwe ni wenye kusamehewa.
Allahumma amin ya rabb. Naam.
Sheikh wangu ameniuliza ni yapi mambo ambayo kwamba tutayafanya ili yatufanye tuwe wachaji Mungu. Kwanza lazima tueleze hili neno la uchaji Mungu maana yake ni nini?
Naam.
Na maulama wameelezea uchaji Mungu kwa maana tofauti tofauti, lakini yote inakuja katika shimo moja, yani inaangukia sehemu moja.
Naam.
Ukiangalia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ameeleza taqwa akasema huwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dad li-yawm ar-rahil, ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kutenda matendo yako kulingana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, na kutosheka na kichache ambacho kwamba Mungu amekuja leo kipate, na kujiandaa na siku ambayo kwamba ni ya malipo, siku ya Kiyama.
Naam. Naam.
Na wengine wakasema taqwa maana yake fi'lul ma'muri wa tarkil mahdhuri, ni kufanya ulichoamrishwa na kuacha ulichokatazwa. Na wengine wakasema taqwa maana yake ta'atullah ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa tark ma'siyati Allah ala nurin min Allah takhafu adhab Allah, ni kumtii Allah kwa nuru kutoka kwa Allah ukitarajia thawabu za Allah, na kuacha kumasi Allah kwa nuru kutoka kwa Allah ukihofia adhabu za Allah tabaraka wa taala. Hii ndo maana ya taqwa. Sasa na malengo ya kufunga Ramadhan ni kuipata taqwa, hasa ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Lakini hatumwogopi Allah tabaraka wa taala kama vile tunavyoogopa kitu chengine chochote kama simba, nyoka. La, hawa viumbe tukiwaogopa tunawakimbia.
Ndio tofauti ya takwa hiyo.
Hawa viumbe tukiwaogopa tunawakimbia, lakini Allah tabaraka wa taala tukimwogopa tunamkimbilia.
Tunakimbia. Tunamkurubia, naam.
Ndio akasema fafirru ila Allah, mkimbilieni Allah tabaraka wa taala.
Ila Allah.
Sasa sisi tunamwogopa yeye, si kwa kuwa tunamwogopa tuketi mbali na yeye, tunamwogopa twajichunga tusifanye jambo litakalomghadhibisha na kumkasirisha, na tukimbilia kufanya jambo litakalomfurahisha na litakalotupelekea tupate radhi zake Allah tabaraka wa taala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kitu cha kwanza pekee kitakachotufanya tuwe wachaji Mungu kwanza ni kumjua Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Ndio wenye hekima akasema kullama kana al-abdu li rabbih a'raf kana minhu akhwaf, kullama kana al-abdu li rabbih a'raf kana minhu akhwaf.
Akhwaf, naam. Akhwaf, naam.
Kila mja anapomjua zaidi Allah anazidi kumwogopa na kuwa karibu na yeye Allah tabaraka wa taala.
Ndio lazima.
Ndo ukaona hata katika Qur'an Allah akisifu wachaji Mungu amesifu ni wenye elimu, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wale ambao kwamba wanamwogopa Allah tabaraka wa taala ni wasomi.
Yakhsha Allah min ibadi alulama, la shak. Wasoma
Kwa hiyo ikiwa kweli sisi tutaka tuwe na takwa, ni lazima tumsome Allah tabaraka wa taala, tumjue. Tukimsoma tutazidi kumpenda, kwa sababu tutaona ni namna gani yuko na rahma kubwa, ni namna gani ni mkarimu mkubwa, ni namna gani anatutakia mengi mazuri, kheri yenye faida kwetu sisi, si faida kwake. Na pia tukimsoma tutajua yeye ni mkubwa kiasi gani na adhabu zake ni kali kiasi gani, na hilo litatupelekea sisi kuogopa kumaasi yeye ili asije akatuadhibu na adhabu yake.
Allah.
Na bila shaka akituadhibu itakuwa ni kwa uadilifu wake, na akituacha itakuwa ni kwa rehema yake Allah tabaraka wa taala.
Naam, kwa rahma yake.
Kwa hiyo sababu kuu ya kwanza ya msingi itakayotupeleka tuwe wachaji Mungu ni kuwa na ilmu, kumsoma yeye Allah tabaraka wa taala, maarifatullahi tabaraka wa taala.
Ilmu, maarifa, maarifatu Allah. Naam, la shaka. Naam,
Kitu cha pili ambacho kwamba kitatupelekea sisi tuwe wachaji Mungu zaidi ni kukumbuka kila wakati tutakufa, turudi kwake atuhesabu.
almaut.
Tukumbuke kila wakati tunapoketi chini, kila tunachokifanya tukumbuke kwamba tutakufa na tutarudi kwake Allah tabaraka wa taala.
Naam,
Angalieni hii Qur'an imetufundisha kwamba mtu akipata na msiba anasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun.
naam, wa inna ilayhi raji'un. Naam,
Hapa kuna faida kubwa sana.
naam,
Angalia Allah sema sisi tumetoka kwake na sisi tutarudi kwake. Allah hakutumia siyaq wa inna ilaihi dhahibun, sisi tutaenda kwake.
dhahibu
Amesema sisi tutarudi kwake.
tarudi kwake.
Umeona?
Naam,
Na siku zote nyumbani ndo warudi, na isipokuwa nyumbani utaenda.
naam, ndio.
Sisi kwetu ni kwa Allah tabaraka wa taala, huko ndo tumetoka na huko tutarudi.
Allah, la shak, ndio.
Hata mkisoma kisa cha Suleiman na Hudhud, Suleiman na Hudhud, alipokuja Hudhud kutoka Saba akamletea habari Suleiman.
Naam,
Suleiman alimwambia idhhab ilayhim, wewe waendee uwapeleke, idhhab bikitabi hadha, wapelekee barua.
waende hadha barua, naam,
Kwa nini nawaambia idhhab? Kwa sababu kule si kwao, kwao ni huko.
si kwake, atarudi.
Lakini pale Suleiman alipoletewa barua na yule mfalme Balqis antuma mtu amletee Suleiman barua na zawadi nini, Suleiman alimwambia yule mtu nini?
Balki ndio.
Hakumwambia idhhab, alimwambia irji ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum, rudi kwa wao.
Je, Allah mashallah, maneno
Kwa nini arudi? Kwa sababu asli kule mkwao yeye, ndio akasema irji.
kwao. Naam, angalia. Naam,
Kwa hiyo sisi tutarudi kwa Allah kwa sababu asili yetu sisi tumetoka kwa Allah tabaraka wa taala.
ndio. Naam,
Kwa hiyo lazima mtu kila wakati akumbuke kwamba atafariki, ataondoka duniani. Swali kuu litakalobakia katika fikra yake si yeye aogope kufa. Swali kuu libakie kwa fikra yake, je, mimi hali ambayo kwamba mimi niko nayo naridhika nife kwa hali hii?
muhasabatu nafsi.
Je, mimi hii mambo ninayoyafanya nikifa, Mola wangu ataniridhia? Nikimwendea atanikirimu na kunipokea, au atachukia mimi kumwendea na ataniadhibu?
Naam,
Hapo ukiwa utajiuliza maswali kama haya na utakumbuka kila wakati wewe utakufa, bila shaka utalaghaika na hii dunia, utatambua dunia ni duni na utakimbilia kujiuliza ni lipi sahihi la mimi kulifanya na ni lipi baya la mimi kuliacha, na hiyo hapo tayari itakuwa ushaingia katika kilele cha uchaji Mungu.
naam.
Jambo la tatu kwa haraka haraka,
Ndio, wallahi kwa raha zako mashallah.
jambo la tatu shekhe, linalofanya mtu na
Tuna mazungumzo mazuri. Yani kwanza, yani tumepata kustafidi, yani mambo ya kwenda na kurudi. Yani hii watazamaji wanaonyesha lugha ya Kiarabu na lugha ya Qur'ani ni lugha nzito. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema afala yatadabbaruna alquran. Yani Qur'ani si mujarrad wa kusoma tu, kuzingatia. Sasa angalia ile lugha inavyokuonesha, yani malengo tofauti katika yani maneno yenye maana moja kwa lugha ya Kiswahili, lakini maana yake ni tofauti. Yani sauti na malengo ni mamoja, lakini malengo ya ndani ni tofauti.
kweli
Naam, naam, naam.
tofauti kweli kabisa. Kitu cha tatu ambacho kwamba kinampelekea mtu awe mchaji Mungu ni kathratu qiraati kitabillah, ni mtu kukithirisha kuisoma Qur'an, maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Allahu akbar. Alquran. Allahu akbar.
Bila shaka maneno ya Allah tabaraka wa taala ukiyasoma zaidi yatakuathiri moyo wako, hasa ikiwa unasoma kwa mazingatio zaidi.
Mazingatio.
Ndio ukaona hata Allah tabaraka wa taala hii Qur'an haimwathiri mu'min tu, hata asiyekuwa mu'min inamwathiri.
Naam. La kabisa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Naam, naam.
Mtu ambao kwamba ni mnasara, ambao kwamba si Muislamu, Allah amewasifu wanasara ambao kwamba wamesikia Qur'an, akasema wa idha quria alquranu wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq.
Naam. Min alhaq.
Wakisikia Qur'ani na ikiwa imesomwa Qur'ani wameisikia, utaona macho yao yabubujika na machozi yamwagika.
Sikia Quran. Machozi na machozi. Allahu akbar.
Kwa nini maneno ya Mungu yasiathiri nyoyo zetu, yasiathiri macho yetu, wakati maneno ya Allah tabaraka wa taala?
Naenda katumba. Naam.
Bila shaka tunakosa kuathirika ikiwa sisi hatuyazingatii, na tunakosa kuathirika ikiwa nyoyo zetu zimeshakufa.
Hatuzingatii. Naam. Naam.
Hii Qur'an ndio ya kulainisha nyoyo zetu.
Naam.
Hii Qur'an ndio ya kutubadilisha sisi. Iwapo tutaisikiza kwa mazingatio zaidi, tutaweza kunyoroka barabara ambayo kwamba ni ya sahihi zaidi.
Kabisa. Naam.
Na kila mmoja ambao kwamba anaitafuta furaha katika maisha haya ni akithirishe kusikiza Qur'an, kwa sababu Qur'an asili yake yenyewe imeteremshwa ili kumpatia mtu furaha.
Naam. Naam.
Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa innama anzalnahu litas'ada bihi wa litus'ida bihi al-akharin.
Anzalna alayka alquran litashqa, yani shaqa. Allahu akbar.
Tumeteremsha Qur'an ili wewe Muhammad upate furaha kupitia Qur'an.
Naam.
Ikiwa wafurahika kusikia maneno ya yule unayempenda, je, maneno gani atakuwa mazuri kushinda Allah tabaraka wa taala?
Naam. Alaykum. Naam.
Je, ni yupi ambao kwamba tunampenda zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo ukisikiza Qur'an utaipata furaha, utapata uchaji Mungu. Hasan al-Basri rahimahullah taala ameongea maneno, nitataja maneno yake mawili mazuri sana.
Naam, tafadhali tafadhali.
Neno la kwanza amesema ya kuwa as-saidu man yukallimu Allah wal as'adu minhu man yukallimuhu Allah.
Allah. Allahu akbar.
Mtu mwenye furaha ni yule anayemuongelesha Allah, anamuongelesha Allah, na yule mwenye furaha zaidi ni yule ambaye kwamba Allah yeye ndo anamuongelesha.
Anamsemesha Mwenyezi Mungu. Naam. Anamuongelesha.
Subhanallah, vipi sisi tutamuongelesha Allah na vipi Allah tutaongelesha sisi?
Naam. Naam.
Mara nyingi tunasema kwamba Allah anaongea na manabii wake.
Naam.
Je, sisi tutaongea vipi na yeye, na yeye atatuongelesha vipi?
Vipi na tupate wahi? Naam, naam.
Hasan al-Basri akajibu na kusema kuwa sisi tunamuongelesha Allah pindi tunapoingia katika swala.
Naam.
Tukiingia pale kuswali, tukawa tumuomba yeye, tunamuongelesha yeye.
Naam.
Lakini sisi anatuongelesha Allah pindi tunaposoma jumbe za Allah katika Qur'an. Hapo Allah tabaraka wa taala anatuongelesha.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo yoyote anayetaka kuongeleshwa na Allah akithirishi kusoma kitabu cha Allah, itakuwa ameongeleshwa na Allah tabaraka wa taala.
Naam. Mashaallah.
Akaendelea kusema tena Hasan al-Basri akasema, idha lam yartadi' al-insanu bilmauti walqur'ani falau tanatahat aljibalu amama aynayhi lan yartadi'a. Ikiwa binadamu hataingiwa na uoga kupitia mauti na kupitia Qur'an, hatapatwa na uoga na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, basi hata majabali yakigongana mbele ya macho yake bado huyu hatakuwa na uoga kabisa.
Kabisa. Naam.
Sasa mambo haya matatu au manne mtu akithirishe. Kwanza akithirisha kumjua Allah tabaraka wa taala, unayetaka kumwogopa umjue, umsome vizuri.
Maarifatu Allah.
Kitu cha pili, kithirisha kukumbuka kifo na kuhesabu nafsi yako kabla haujahesabiwa.
Muhasabatu nafs.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Anzuru nafsu ma qaddamat lighad. Naam. Ma ta'malun.
Enyi mlioamini, muogopeni Allah tabaraka wa taala na muangalie nafsi yenu imetanguliza nini kesho.
Kesho.
Alafu subhanallah, Sheikh, ukiangalia Qur'an vile ni tamu siyaki yake, Allah tabaraka wa taala anasema kesho, kesho umetanguliza nini kesho?
Naam.
Kwa sababu maisha yako ya kweli ni ya kesho, si ya leo.
Si ya leo, la shak.
Maisha yako ya kweli ni ya akhira, si ya hapa duniani.
Ya akhir ambayo ni kesho.
Ndio hata binadamu anasema ya laitani qaddamtu li hayati, laiti yangu mimi ningetanguliza mazuri kwa uhai wangu.
Qadamtu li hayati Allah. Kwa uhai wangu.
Duniani uliishi, lakini hapa duniani haitwi uhai.
Maisha hakiki ni akhira.
Haya ni maisha ambayo kwamba wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, ni maisha yenye udanganyifu mafupi sana.
Illa mata'ul ghurur. Naam. Kul mata'u dunya qalil, yani maisha mafupi yani. Naam.
Lakini yale maisha ya siku ya Kiyama ni maisha ambayo kwamba ni marefu, hayana mwisho, ni maisha ya kweli.
Marefu hayana mwisho.
Ndio maana tunaambiwa tuhesabu nafsi zetu, tutangulize kitu ambacho kwamba tutakifanyia kesho yetu ili tupate kunufaika zaidi, na pia tukithirishe kuisoma Qur'ani zaidi.
Ya kweli.
Yani kiujumla tukithirishe kuifanya ibada zaidi, ndo tutazidi kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Allah ameshasema katika Quran, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wote ambao kwamba watajitahidi kufanya yale ambao kwamba ni yetu tumewaamrisha mazuri, na Tumuombe Allah taufiki azidi kutufanyia wepesi kufanya yale yote anayoyaridhia yeye, na atufanyie wepesi kuacha yale yote anayoyachukia yeye.
Lanahdiyannahum subulana. Naam. Katika yetu naamrisha. Amin. Allahumma amin.
Bila shaka hapo Allah atazidi kukuongoza barabara sahihi na atakuzidishia uchaji Mungu, utazidi kumwogopa yeye Allah tabaraka wa taala.
Amin. Jazakallahu khair ya Sheikh. Naona umeongea mpaka kipindi sehemu ya kwanza imemalizika, na inshallah tunakwenda mapumziko kidogo, na tukirudi inshallah tutaendelea na kipindi chetu Nuru ya Mwezi Mtukufu wa Ramadhani. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu special kabisa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi kinaitwa Nuru ya Mwezi Mtukufu wa Ramadhani. La shaka mwezi huu ni mwezi wenye nuru nyingi na faida nyingi na fadhila nyingi. Ni nafasi kubwa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjaalia mja wake aingie katika janna yake. Na katika sehemu ya kwanza tulifika katika nukta ambayo alikuwa anazungumzia Sheikh wangu Sheikh Muhammad Bahero, Mungu amhifadhi, masala ambayo ama viungo vya kuleta taqwa.
Amin.
Akataja maarifa ya Mwenyezi Mungu, muhasabatu nafs, na akataja vile vile tilawatul Quran. Tungependa aendelee kutuongezea viungo vingine ili chakula na msosi we mtamu zaidi, msosi wa taqwa. Sheikh, falyatafadhal. Naam.
Mashaallah, mashaallah. Shukran sana, alhamdulillah.
Naam. Naam.
Kitu tutaongeza tu vitu viwili biidhnillah.
Na la shak, tafadhal.
Kitu cha nne ambacho kwamba mtu akikithirisha kuwa nacho anapata uchaji Mungu ni kukithirisha kutekeleza ibada ya sala zaidi, kwa sababu Allah yapenda ibada zote, lakini ameipenda ibada ya swala zaidi kushinda ibada zote.
La shak. Naam. Naam.
Ndo Abdullah ibn Mas'ud katika hadithi yake alipouliza ayul amali ahabbu ila Allah, faajabahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam as-salatu ala miqatiha, ni amali gani ambayo kwamba Allah anaipenda zaidi?
Miqatiha. Penda zaidi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia Allah anaipenda ibada ya swala kwa wakati wake.
Naam.
Kwa hiyo kadri mtu anapokithirisha kutekeleza ibada ya swala kwa wingi, yuatekeleza kitu anachokipenda Allah, na pale mtu anapotekeleza kitu anachokipenda Allah anapendwa na Allah, na akipendwa na Allah anatunukiwa zawadi ya kuweza kumcha Mungu, kumcha Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Akithirisha ibada ya kutekeleza swala, kwanza kwa upande wa kutekeleza swala za faradhi na pia kutekeleza swala ambazo kwamba za sunna, mfano wake hasa saizi mwezi mtukufu wa Ramadhan, kutekeleza kwa wingi ibada ya tarawih, atatunukiwa katika kusamehewa madhambi. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ihtisaban ma taqaddama min dhanbi. Allah.
Na katika riwaya man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Naam.
Kwa hivyo awe amefunga, kufunga kwa imani na kutarajia malipo kwa Allah ni sababu ya kusamehewa madhambi. Kisha awe ameswali, kusimamisha swala ya tarawih imanan wa ihtisaban, atapata msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Kikubwa zaidi ni mtazamaji ajue ya kuwa hii somo na hii Qur'an ni vitu ambavyo kwamba viko pamoja, haviachani.
Biachani.
Ramadhan imefaradhisha saumu tufunge, na ndani ya Ramadhan imeteremshwa Qur'an. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-sawmu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyama, funga na Qur'an zinamwombea msamaha mwenye kuzitekeleza hizo mbili siku ya Kiyama.
Allah. Ni wakili, si kwamba hamna wakili, Qur'ani inasimama kutetea. Allahu akbar.
Yani siku hakuna wakili, Allah anajalia Qur'an na somo inakuwa ni wakili, na Allah yeye ni mweza wa kila kitu.
Na kutetea. Naam. Naam.
Yani amali yako unayoifanya anaifanya inakuwa kiumbe kitakachomwongelesha Allah ili wewe usamehewe siku ya Kiyama.
Allah yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Naam.
Yakhluq ma yashau wa yakhtar, ndo hivi.
Naam.
Kwa hiyo tukithirishe kutekeleza ibada hii. Kitu kingine katika hadithi al-Qudusi, Allah tabaraka wa taala amesema kwamba hakuna kitu mja anajikurubisha nacho kwangu mimi zaidi kushinda kitu nilichomfaradhishia.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa unataka kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, upendwe na Allah tabaraka wa taala, kitu cha kwanza tekeleza yale mambo ya faradhi yaliyokulazimisha uyatekeleze, uyakamilishe vizuri. Baada ya hapo hakuna kitu chingine Jikurubisha zaidi kwangu kushinda zile ibada za nawafil za sunna.
Naam, sunna.
Ukitekeleza faradhi, ukatekeleza sunna, unakuwa ni mwenye kupendwa na Allah. Na ukipendwa na Allah, Allah anasema akunu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati tabtishu biha, na mkono ambao kwamba anashika nao, na mguu anaotembea nao, macho anaona nao, masikio anaosikiliza nao. Na hii ni kinaya kuonesha kwamba hautasikia isipokuwa kinachomridhisha Allah, hautaona isipokuwa kinachompendeza Allah, na hautaenda isipokuwa pale anapopapenda Allah tabaraka wa taala.
Allah. Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hiyo itakuwa tayari umezunguka katika mlango wa uchaji Mungu. Kikubwa zaidi kushinda haya yote, kila tunapoketi tukithirishe kumwomba Allah maghfira na kufanya tauba kwa yale madhambi ambayo kwamba tunayajua tuko nayo na yale ambayo kwamba sisi hatuyajui, lakini Allah tabaraka wa taala anayajua. Na hapo tukifanya hayo mambo matano, bila shaka biidhnillahi tabaraka wa taala Allah atatutunukia zawadi ya kuwa sisi ni miongoni mwa wale wanaomwogopa yeye Allah tabaraka wa taala.
Labda mashallah jazakallahu khair, katika viungo ambavyo vile vile ndio yani kama ulivyotaja sala ni jambo ambalo la shaka halina mfano wake, na ndilo jambo Mtume swalla sallam anatuambia awwalu ma yuhasibu al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la kwanza kabisa kuhesabiwa kabla ya kuhesabiwa amali zote za funga, za sadaka, za haji ni sala. Kwa hiyo mlango inshallah tutafungia hapo, ila katika viungo vingine ambaye labda kukumbushia tu katika maneno mazuri uliyoyataja ni kwamba watu wakithirishe vile vile kutoa sadaka. Maana ni mwezi wa ataa, huu mwezi ni mwezi wa kutoa. Yani kutoa bi maana ile hisia ya utoaji unakuwa zaidi. Kwanza ni kwamba kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume sallam kana ajwadu nnas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Yani Mtume katika sifa yake ya ukarimu alikuwa anazidisha zaidi karamu yake katika mwezi wa Ramadhani.
Alafu hapo hapo Sheikh umetaja masala ya kutoa. Wallahi hata wanafik wanafahamu kwamba ambao kwamba anapenda kutoa sadaka ni mtu mwema.
Naam. Naam.
Wacha sisi ambao kwamba labda tunajiita ni wanaume waumini, wanafiki ambao kwamba Allah mawasifu ni wanafiki, wanakiri kwamba mwenye kutoa sana ni mchaji Mungu na ni mtu mwema.
Ni sifa watu wema ile. Naam. Naam. Naam.
Angalia katika Qur'an Allah anawaongelea wanafiki, anasema wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna.
Naam. Naam. Nasadaqana.
Kwa nini mtatoa sadaka? Wala nakunanna min as-salihin.
Salihin. Maana sadaka na salah inakwenda pamoja. Naam.
Yani Allah akitupatia mali tutatoa sadaka, na tukitoa sadaka kiuhakika tutakuwa miongoni mwa watu wema.
Naam. Watu wema, watu wema.
Lakini kwa sababu wao ni wanafiki, wakawa warongo kwa ahadi ambayo kwamba wameitoa.
Wanataka kujificha warongo. Maanake wanajua uzito wa sadaka ni katika sifa ya watu wema, na la shaka mtu mwenye kutoa ni katika wema. Sasa Mtume swalla sallam yani katika huu mwezi yani alikuwa ndio sifa yake, yani ajwad, alikuwa zaidi akitoa. Na kwa nini alikuwa anatoa? Ni kwamba kutufunza sisi ile hisia ambayo unaipata katika mwezi wa Ramadhani, ile njaa unaokaa nayo wewe, ile kiu unachokisikia wewe katika mchana wa Ramadhani. Jua kwamba kuna watu maisha yao daima dawama wanaishi katika hali kama hiyo. Hasa hiyo hisia inapokuingia unakuwa mwepesi wewe kutoa, kwa sababu katika ile hali na hisia kwamba wewe una njaa na kiu, ukakumbuka kwamba fulani maskini maskini anaishi mwaka mzima hali katika hii, inakupa hisia ya kutoa. Na kutoa katika Ramadhani ni jambo ambalo linaleta undugu, linaleta mahaba, na vile vile kuwakumbuka wale ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa, wewe ukawapa katika masiku kama haya, ili naye vile vile katika mwezi wa Ramadhani aweze kuishi maisha mazuri, maisha yenye furaha. Wakati wewe unapofurahi yani afwan, katika zile furaha alizotaja Mtume sallam, farhatani, farha mbili ambazo mtu anazipata katika kufunga, furaha ya kufuturu pale, yeye vile vile awe na ile furaha anaona vyakula kama unavyokuwa navyo wewe nyumbani kwako. Na furaha ya pili la shaka ni katika malipo na jazaa ya ile saumu.
Katika haya ambayo kwamba umeongelea Shekhe, nataka nitoe point mbili.
Naam, bismillah.
Pointi ya kwanza, tunasikitika na wale watu ambao kwamba Wao wanajua kuna wenzao wanafunga na wajui jioni watafuturu nini, na wao wana uwezo wa kuwapa chakula na sadaka, lakini wanasema wacha tuwaekee, tutawapatia zakatul fitri.
Naam. Naam. Naam.
Kuna watu hawataki kupeana hii sadaka ya iftar kwa hao watu, wanawekea zakatul fitri wakati hao sasa hivi wanahitajia wapewe.
Yani ambaye ni wanahitaji. Naam.
Alafu kitu kingine muhimu ambao kwamba nitapenda niwajulishe watazamaji pia, waweza kuwa umefunga siku 30 ama 29, lakini mbele ya Allah ajiri yako ni sawasawa wewe umefunga miezi mitatu ama mitano.
Naam. Naam.
Kivipi?
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yoyote anayemfuturisha aliyofunga, yeye yupata ujira kama yule aliyofunga, pasi yule aliyopunguziwa chochote.
Alifunga bila pasina kupungua. Naam.
Sasa angalia, subhanallah, yeye akifuturu saumu yake amepata ajiri, na wewe uliomfuturisha wapata ajiri.
Unapata ajira. Naam.
Sasa hapa inawezekana mtu akawa kabla Ramadhani ametoa iftar, ametoa chakula, Ramadhani hajaipata, amekufa, lakini uko kaburini yupata ujira wa watu 50, 30 waliofunga kwa siku 30.
Allahu akbar. Mara 30 tena. Allahu akbar.
Ama wewe umepata, ndio saumu yako inaweza kuwa umefunga ina matatizo, imekubaliwa imejakubaliwa, lakini yule uliyompatia iftari saumu yake imekubaliwa, yeye yupata ajiri, na wewe ulimpa iftari wapata ajiri kamili, na saumu yako iko na madosari.
Ukapata ajira kamili. Na wewe labda saumu yako ilikuwa na viraka viraka. Alhamdulillah. Wallahi jazakallahu khair. Nafikia katika hiyo nukta tutafunga, tunabakisha dakika 5 katika kipindi. Kuna maswali yani kuna swali aslan ama maswali mawili nyeti kabisa katika maisha ya Muislamu na katika Uislamu, ambayo ni maswali ambayo wengi labda hawayafahamu na wengi mara nyingi hawayachukulii uzito. Swali la kwanza ni kwamba Mtume SAW katika hadithi al-Qudsi anapokea kutoka kwa Mola wake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba amali zote za mwanadamu ni zake. Yani zake ni ujira, atamlipa ni kulingana aliofanya. Isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bi. Yani saumu hii, ibada ya saum ni yangu mimi, Allah anasema, na mimi ndiye nitakayelipa. Labda hii hadithi ni hadithi maarufu katika masikizi yetu na ni hadithi kila inapofika Ramadhani tunatajiwa. Labda wengi wetu pamoja na mimi hatujafahamu kwa nini au hikma ya Mwenyezi Mungu au uzito wa Mwenyezi Mungu kutaja na kuifanyia takhsus, yani saum kuwa ni ibada yake, yani ni ibada ambaye ameiweka kando yeye Mwenyezi Mungu, fa innahu li. Ya Sheikh, labda utie nuru kidogo katika hayo
Mashallah, mashallah, wallahi
kama ilivyokuwa ndo nuru ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, hiyo fa innahu li, watazamaji wastafidi kidogo katika hilo.
nuru ya Ramadhani. Mashallah, wallahi yake Mungu, swali zuri sana.
Naam.
Na hii Allah kusema saumu ni yangu na mimi ndo nitakaoilipa, hii inampatia bishara kila anayefunga, kwa sababu siku zote ukingojea malipo unaangalia yule ambao kwamba atakulipa ni nani, na hapo ndipo utajua kiasi cha malipo utakaopewa.
Naam. Naam. Cha malipo
Siku zote ukiahidiwa malipo na gavana au raisi, haitakuwa malipo sawa sawa ya gavana na ya raisi, kwa sababu cheo ni tofauti.
of course tofauti.
Na ni nani mwenye cheo zaidi ya Allah tabaraka wa taala?
La la.
Yeye ameahidi atamlipa mwenye kufunga, hajamueleza ni kiasi gani cha malipo atampatia. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayefunga ana furaha mbili, furaha wakati anafuturu na furaha wakati yupewa malipo, kwa sababu unajua kuna malipo kemkem ya mngojea.
Naam. Malipo yake mazito.
Lakini swali katika kipindi chetu hili swali, kwa nini saumu Allah tabaraka wa taala amesema ni yangu?
Naam.
Tunafahamu ibada zote ambazo kwamba Allah ametufaradhishia zake, si zetu sisi, zake.
Zake
Lakini saumu amesema ni yake kwa sababu kwanza ibada zote zimebainishwa zitalipwa vipi.
ndio
Ibada zote zimebainishwa zitalipwa vipi. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha.
ashra amthaliha
Na Allah tabaraka wa taala yudhaifu liman yasha.
ila 700 dirham
Sadaka ukitoa walipo mara 700, na pia anamwongezea anayetaka.
adhaafan kathira. Naam.
Lakini saumu hajabainisha ni vipi atailipa, ni kiasi gani atalipa.
Haji pia akasema kwamba nitamlipa kama alivyozaliwa na mamake, yani kabainisha ni naam.
Naam. Sasa swali la kujiuliza, mbona hii saumu Allah amesema ni yangu peke yake na atailipa malipo isiyokuwa na kiasi? Kwanza hii saumu inalipo malipo ambayo kwamba haijulikani kiasi chake, kwa sababu ndani yake imekusanya vitu viwili ambavyo kwamba vijulikani kiasi ya malipo yake. Kitu cha kwanza, ndani ya saumu kuna subra, kwa sababu mtu anapoacha kula kuna subra.
Subra بالمختصر يا شيخ نعم نعم وسبق.
Allah tabaraka wa taala asema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ajran bighairi hisab, la shak.
Kitu cha pili katika somo kuna afu, kusamehe.
Afwa. Naam.
Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Ila Allah. Ala Allah.
Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akikutukana na umefunga falyaqul inni saim.
Saim.
Kwa hiyo hizi mbili zapatikana katika saumu, ndio maana malipo yake hayajulikani.
Saum.
Kwa haraka haraka Allah amesema saumu ni yake, kwa sababu saumu ni ibada pekee ambayo kwamba hakuna anayejua zaidi ya Allah tabaraka wa taala.
Allah, na ukweli wake na ikhlas ndani yake.
Wewe hata ukimwambia mtu mimi nimefunga, hawezi kutoa alama yoyote ya kuwa kweli wewe umefunga, isipokuwa labda kukauka kwa mdomo, na hiyo waweza kuwa umepiga deki mdomo wako.
Ndio kabisa. Kwa haraka kabisa, dakika moja tunaeleza jambo ambalo leo limekuwa ni mtihani katika umma, watu wenye kufunga na hawaswali. Kwa dakika moja, bismillah.
Mashaallah. Wallahi kwa Mungu hii ni msiba mkubwa sana, kwa sababu
Yani mtu anafunga Ramadhani au anafunga saumu na haswali.
mtu ambao kwamba anafunga na asali, kitu cha kwanza huenda kama ikawa ametofautisha baina ya yule Mungu aliyefaradhisha kuswali na yule Mungu aliyefaradhisha kufunga, akamtii huyu na akamwasi huyu, na bila shaka yule yule aliyokufaradhishia kufunga ndio huyo huyo amekufaradhishia kuswali.
Naam. Wa'iyadhu billah. Naam. Naam. Kuswali. Naam.
Na huu ni msiba mkubwa sana. Ibada ya swala tumetangulia kusema anaipenda Allah zaidi, kisha mtu anaacha anachokipenda Allah zaidi, anatekeleza ibada ya kufunga. Na kutekeleza swala hali ya kuwa, kutekeleza saumu hali ya kuwa hufungi ni sawasawa na kuchaji simu hali ya kuwa haina betri.
Aina Allahu akbar.
Bila shaka hiyo simu haiwezi kujaa chaji muda wowote.
Naam. Naam. Haiwezi kabisa.
Na kuacha kuswali ni ibada ambayo kwamba masahaba walikuwa wanaiona mtu akiwacha tu ashakuwa kafiri.
Ndio. Na ndio.
Kanu la yarawna shay'an tarkuhu kufrun siwa sala, hawaoni kitu ambacho kwamba ukiacha ni ukafiri isipokuwa swala.
Sio sala.
Kwa ufupi nitabainisha mambo manne
Kwa tuna sekunde kama 10.
sekunde kama 10. Jambo la kwanza, mtu anayehifadhi swala kuitekeleza itakiwavyo, makazi yake ni peponi.
Naam.
Jambo la pili, mtu ambaye kwamba yuaswali lakini yuaswali akichelewesha wakati, makazi yake ni sehemu ya ghaya, kisima ambapo kwamba kiko ndani ya moto wa Jahannam.
Allah.
Huyo swali lakini yuachelewesha swala kwa wakati wake.
Kuswali Allah.
Jambo la tatu ama sehemu ya tatu ni mtu ambaye kwamba yuswali baadhi ya swala na zingine swali, huyo ameandaliwa makazi motoni inaitwa wail.
Waila naam.
Wail ni sehemu ambayo kwamba ya hatari iko ndani ya moto.
La
Huyu yuswali baadhi ya swali. Na yule ambao kwamba haswali kabisa ameandaliwa makazi yake ni sehemu inaitwa Saqar.
sakar. Saqar ma qalu lam amkum min al-musalla la ilaha illa wa na'udhu billah.
Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Sasa yule ambao kwamba haswali sehemu yake itakuwa ni Saqar, sehemu ya Abu Jahl na Abu Lahab na Ubay ibn Khalaf.
Na furam. Naam.
Bila shaka mtu ambao kwamba haswali anakuwa amekaribia kutoka katika dini, au baadhi ya maulama wanasema ashatoka katika dini. Vipi mtu huyo somo yake itaweza kukubaliwa?
Jazakallahu khair. Wallahi maneno matamu mazuri, lakini wakati umetupa kisogo, ushaanza kutupungia mkono, tumeongeza hata dakika moja zaidi, lakini hatuna la ziada ila kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atujalie wenye kusikia mema na kufuata, na vile vile tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie saumu zetu na ibada zetu na tubalighishe Lailatul Qadr. Na vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bahero, amhifadhi kijana wetu, na ni Sheikh wetu, amzidishie ilmu na amjalie kubul fi dunya wal akhirah, na vile vile ajalie katika mizani hasanati yake na ajalie baraka na hasanat vile vile kwa wazazi wake waliomlea. Kwa machache, wabillahi tawfik, wa salamu alaikum wa jazakumullahu khairan.